Sasa ni wakati wa spoti, mtazamaji, ambapo timu ya taifa ya soka Harambee Stars iliwasili nyumbani leo asubuhi kutoka Lome, Togo, baada ya kuwashinda wenyeji Togo magoli 2-1 kwenye mechi yao ya mwisho ya kufuzu kwa fainali za kombe la mataifa bingwa barani Afrika jana usiku. Mechi hiyo haikuwa na uzito wowote kwa timu hizo mbili, kwani tayari zilikuwa zimeondolewa michuanoni.
Harambee Stars iliwasili nyumbani leo asubuhi kutoka Togo ikijivunia ushindi wao mabao 2-1 dhidi ya Sparrow Hawks kwenye mechi yao ya mwisho wa kufuzu kwa fainali za kombe la bara Afrika. Hata hivyo, mechi hiyo haikuwa na uzito wowote kwa timu hizo mbili kwa kuwa tayari zilikuwa zimeondolewa kinyang'anyironi.
The most important thing is the team collected 3 points and we won a game away from home after a very long period of time. It shows the quality that is in the team. The team majorly was composed of the local-based players, and I believe everybody gave a good account of themselves. And it's a good way to finish our group, and I hope most of them will be considered in the future assignments.
Kufuatia ushindi huo wa jana, Stars ilituzwa kitita cha shilingi milioni 2.5 na kampuni ya kamari Odibet.
Our partnership, as we mentioned, is several layered. Not only are we the motivational sponsors, but we also want to remain the official gaming sponsors of the national team. Besides that, and besides the financial sponsorship, it's also to alleviate the pressure that is on the FKF management team from thinking about finances, allowances, and what have you, and let them focus on the games.
Kinara wa FKF Nick Mwendwa alidokeza kwamba wanafanya mazungumzo na serikali ili waweze kurejelea mechi za ligi kuu kwenye harakati zao za kuwatathmini wachezaji wanaosakata soka humu nchini, wakijiandaa kwa mechi za kufuzu kwa fainali za kombe la dunia zitakazoanza mwezi Juni mwaka huu.
We've been playing without fans, as you know. We continue like that. And she is keen that we come back quickly. She is keen that we vaccinate all our players. So ameniambia leo kwamba anapanga tufanye vaccination of all football players and officials in the league to vaccinate and then tuendelee na COVID protocol.
Kenya imeratibiwa kuchuana na majirani Uganda, Rwanda na Mali katika kundi A.
Kundi lolote ukiangalia ni kundi ngumu. Ukiangalia labda tukiangalia FIFA rankings huenda Mali wako juu katika hilo kundi. Waganda wamekuwa wanafanya vizuri katika michuano iliyopita. Mnyarwanda pia naye ameng'ang'ana sana, amekuwa CHAN. Mganda amekuwa CHAN, lakini hizo zote ni historia. Ukiangalia timu ya Kenya ina timu mpya, timu changa, timu ambayo ina uchu wa matokeo.
Uganda na Tanzania zikikosa pia kufuzu kwa fainali za mwaka ujao za kombe la mataifa ya Afrika.
Osha, twende. Osha tena. Osha.
Basi mtazamaji ni